Deutsche Welle, Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Ni saa 12 juu ya alama kwa saa za Afrika Mashariki. Ni wakati mwingine wa kusikiliza matangazo ya DW. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Suddi Mnette.
Deutsche Welle, HabariZaUlimwengu.
Msomaji wako jioni hii ya leo ni mimi Sekione Kitojo. Kwanza habari kwa ufupi. Marekani imesema hatua yake ya kurejesha vikwazo dhidi ya Irani inakwenda sawa kisheria. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria Staffan de Mistura amezialika Marekani na mataifa mengine sita kwa ajili ya mazungumzo mjini Geneva mwezi ujao. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas amesema leo kwamba nchi yake inataka kuepusha utaratibu usiokuwa mzuri wa kujitoa kwa Uingereza kutoka katika Umoja wa Ulaya. Habari kamili. The Hague. Marekani imesema hatua yake ya kurejesha vikwazo dhidi ya Iran inakwenda sahihi na sheria na ni sahihi katika usalama wake wa taifa ambao hauwezi kupingwa na Iran katika mahakama ya juu ya Umoja wa Mataifa. Mshauri wa masuala ya sheria wa Wizara ya Mambo ya Kigeni nchini Marekani Jennifer Newstead amewataka majaji leo katika mahakama ya kimataifa ya sheria kutupilia mbali ombi la haraka la Iran kuamuru kusitishwa vikwazo vilivyorejeshwa na rais wa Marekani Donald Trump mwezi Mei. Iran ilipeleka kesi hiyo mahakamani mwezi Julai ikipinga hatua ya kurejeshwa vikwazo dhidi yake. Iran inadai kwamba vikwazo hivyo vinakiuka makubaliano ya nchi hizo ya mwaka 1955 yanayofahamika kama mkataba unaoendesha na kuhimiza mahusiano ya kiuchumi na kibalozi baina ya nchi hizo mbili ambazo zimekuwa na uhasama wa kiadui kwa miongo kadhaa. Geneva. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria Staffan de Mistura amezialika Marekani na mataifa mengine sita kwa ajili ya mazungumzo mjini Geneva mwezi ujao, amesema msemaji wa Umoja wa Mataifa leo, wakati umoja huo ukiendelea na msukumo wake kwa ajili ya katiba mpya nchini Syria. Anapanga kukutana na wawakilishi kutoka Marekani, Uingereza, Saudi Arabia, Jordan, Ujerumani, Ufaransa na Misri Septemba 14, siku mbili baada ya kukutana na maafisa kutoka Urusi, Uturuki na Iran hapo Septemba 11 na 12 kwa mazungumzo yaliyotangazwa hapo awali. De Mistura ana jukumu la kuunda kamati ya raia wa Syria watakaoandika katiba mpya baada ya kupokea uteuzi kutoka serikali ya Syria na upinzani. Berlin. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas amesema leo kwamba nchi yake inataka kuepusha utaratibu usiokuwa mzuri wa kujitoa kwa Uingereza kutoka katika Umoja wa Ulaya, ikiwa na maana kitisho cha Uingereza kujitoa katika umoja huo bila kupata makubaliano, lakini ameongeza kwamba maafisa wanajitayarisha kwa hali kama hiyo. Maas amesema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari akiwa pamoja na mwenzake wa Ireland Simon Coveney, na kuongeza kwamba bado ana matumaini kwamba makubaliano kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya yatafikiwa. Coveney amesema hakuna mtu ambaye atakuwa anapendelea kujitoa bila mpangilio na kwamba pande zote mbili zinapaswa kujaribu kufuata muda uliokubalika kwa ajili ya majadiliano. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya HabariZaUlimwengu kutoka DW mjini Bonn. Copenhagen. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amewasili nchini Denmark leo kwa ziara ya siku mbili akiwa na matumaini ya kujenga uhusiano unaohitajika ili kusukuma ajenda ya Ufaransa ya umoja wa karibu zaidi katika Umoja wa Ulaya. Macron anataka Ulaya ichukue jukumu kubwa zaidi kwa ajili ya ulinzi wake, akisema usalama wa bara hilo haupaswi kuitegemea zaidi Marekani. Denmark iko nje ya Umoja wa Ulaya linapokuja suala la ulinzi, ikiwa na maana kwamba haishiriki katika masuala ya kiulinzi. Serikali ya Denmark pamoja na wengi wa wabunge wa nchi hiyo wanataka sheria hiyo ya kujitoa kiulinzi iondolewe, lakini wanasita juu ya kuitisha kura ya maoni kuhusu suala hilo. Katika kura ya maoni ya mwaka 1993 raia wa Denmark waliamua kujitoa kutoka katika masuala mengi ya sera za Umoja wa Ulaya, ikiwa ni pamoja na masuala ya ulinzi pamoja na sarafu ya pamoja ya euro. Cape Town. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameanza ziara yake ya kwanza katika bara la Afrika mjini Cape Town leo, akisema ameona fursa kubwa ya uwekezaji katika bara hilo. Theresa May alisema,
And I can today announce a new ambition.
Na leo natangaza dhamira mpya. Ifikapo mwaka 2022, nataka Uingereza kuwa mwekezaji namba moja wa kundi la G7 katika Afrika, ambapo makampuni ya binafsi ya Uingereza wakichukua nafasi ya juu katika uwekezaji wa mabilioni ambayo yatashuhudia uchumi wa mataifa ya Afrika ukikua kwa matrilioni.
African economies growing by trillions.
Ziara ya May inakuja wakati anataka kuchochea biashara miongoni mwa washirika wake kabla ya kujitoa nchi yake kutoka katika Umoja wa Ulaya. Wakati wafanya biashara wa Uingereza wameonyesha hadhari juu ya uwezekano wa athari mbaya. Ametangaza mipango ya uwekezaji wa dola bilioni 5 katika Afrika na kusema ujenzi wa nafasi za kazi unapaswa kuwa katikati ya ushirika wa Uingereza na Afrika. Uingereza ni mshirika wa sita mkubwa wa Afrika katika mwaka 2017. Katika mkutano na waandishi wa habari, May alieleza kuunga kwake mkono mipango yenye utata ya Afrika Kusini katika mageuzi ya ardhi. Washington. Waziri wa biashara wa Marekani Steven Mnuchin amesema leo kwamba anaamini Marekani inaweza kufikia makubaliano ya kibiashara na Canada wiki hii baada ya kufikia makubaliano na Mexico. Mnuchin amesema lengo la nchi yake ni kufikia makubaliano na Canada haraka iwezekanavyo. Marekani na Mexico zimekubaliana jana kubadilisha makubaliano ya biashara huru katika nchi za Amerika ya Kaskazini, yaani NAFTA, na kuweka mbinyo kwa Canada kuweza kukubali masharti hayo mapya kuhusu biashara ya magari na sheria za kutatua mizozo na kubakia katika mkataba wa nchi hizo tatu. Mnuchin hakutaka kutabiri kuhusu masuala gani huenda yakawa na matatizo katika mazungumzo na Canada. Madrid. 10 kati ya wahamiaji 600 ambao wameingia kwa nguvu katika eneo la Hispania la Ceuta mwezi uliopita wakivamia uzio wa mpaka na Moroko wamekamatwa leo, polisi imesema. Wahamiaji hao kutoka mataifa ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara walikamatwa katika kituo cha kuwashikilia wahamiaji katika kisiwa cha Ceuta watakapokabiliwa na mashtaka ya kuhusika katika kundi la kihalifu, kuwashambulia polisi na kusababisha uharibifu. Msemaji wa kikosi cha ulinzi wa umma nchini Hispania aliliambia shirika la habari la AFP. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya HabariZaUlimwengu.
Deutsche Welle, Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, tuliokukusanyia jioni hii ni pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ametangaza mpango wa kuongeza vitega uchumi barani Afrika. Nchini Kenya, naibu jaji mkuu wa taifa hilo atiwa mbaroni kwa tuhuma za ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka.
Ushahidi upo, hatungefika hapa kama hatuna ushahidi.
Na Tanzania bado kuna kilio cha uhuru wa habari na kuvunjwa kwa haki za binadamu.
Kwa kipindi cha takriban miezi miwili sasa, kumekuwa na matukio kadhaa yanayoashiria kupungua kwa usalama wa waandishi wa habari na uhuru wa habari, ikiwa ni pamoja na kukamatwa kiholela.
Na msikilizaji, katika ngwe hii ya matangazo utasikia vile vile makala za MbioYaMnyonge na SemaUvume. Kama ilivyo taratibu ya matangazo haya, unao nafasi ya kushiriki. La muhimu, zingatia nambari yetu ya simu ya mkononi, kisha ukurasa wetu wa Facebook. Namba yetu ya simu ni 000491621665676 na unaweza kutumia ukurasa wetu wa Facebook. Marekani na Kenya zimekubaliana ujenzi wa barabara kubwa ya kutoka Nairobi hadi Mombasa. Makubaliano hayo yalikuja katika mazungumzo kati ya rais wa Marekani Donald Trump na Uhuru Kenyatta ambaye yuko ziarani mjini Washington. Zaidi anasimulia Sylvia Mwehozi.
Baada ya Rais Trump kumkaribisha Kenyatta katika ofisi ya Oval kwenye ikulu ya White House, viongozi hao walielezea ushirikiano wa karibu wa kiuchumi unaolenga kuyafanya mataifa hayo kuwa imara na ustawi wa wananchi wake.
Mradi unaojulikana kama barabara ya Nairobi hadi Mombasa utaunganisha mji mkuu wa Kenya na ule wa pili Mombasa, na utajengwa na kampuni ya Kimarekani ya Bechtel Corporation.
We have tremendous relationship with Kenya.
Tumekuwa na uhusiano mzuri kabisa na Kenya, unakuwa mkubwa kila wakati. Tumo katika mpango mkubwa wa mradi wa miundombinu, barabara kubwa itakayoweka rekodi kwa njia tofauti, na tutakamilisha mambo mengi kabisa mazuri.
Include a lot of good things.
Mkurugenzi wa shirika la uwekezaji la Marekani alikutana mwezi uliopita na kampuni ya ujenzi ya Bechtel nchini Kenya kuhusu utayari wa shirika hilo juu ya mradi unaochukuliwa na Marekani kama njia ya kushindana na uzinduzi wa mipango ya China ya ujenzi wa barabara na reli barani Afrika na mahali pengine. Mwaka jana Kenya ilifungua njia ya reli iliyofadhiliwa na China kati ya Nairobi na Mombasa, ambayo inaelezwa na Kenya kuwa mradi mkubwa wa miundombinu tangu uhuru. Taarifa ya ikulu ya White House imesema pande zote zimekubaliana kutafuta ushauri zaidi ili kukamilisha masharti ya makubaliano ya ufadhili. Viongozi hao wawili pia walitangaza kwamba serikali zao zimeanzisha safari za moja kwa moja za ndege kati ya Nairobi na New York.
We've had very good and excellent cooperation,
Tumekuwa na ushirikiano bora hususan katika mapambano yetu dhidi ya ugaidi kwa sababu ya ujirani tulioko. Tuko katika mapambano na Al-Shabaab ambayo Marekani imekuwa mshirika muhimu na imara. Muhimu zaidi, tuko hapa kwa ajili ya kutafuta na kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji ambao tayari uko imara.
which are already very strong.
White House imeongeza kwamba mikataba mingine ya kibiashara inayogharimu karibu dola milioni 900 iliyotangazwa wakati wa ziara hiyo itaweza kutengeneza ajira nyingi baina ya Wamarekani na Wakenya na baadaye kuwezesha ustawi na ushindani wa kiuchumi wa mataifa yote mawili.
Na waziri mkuu wa Uingereza Theresa May ametangaza mipango ya kuongeza vitega uchumi barani Afrika baada ya nchi yake kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya. Waziri mkuu huyo ametoa ahadi hiyo nchini Afrika Kusini, ambayo ni kituo cha kwanza cha ziara yake barani Afrika iliyoanza leo hii. Mengi zaidi na Zainab Aziz.
Akihutubia kwenye bunge la Afrika Kusini mjini Cape Town, Waziri Mkuu May aliahidi dola bilioni 5.1 kusaidia uchumi wa nchi za Afrika ili nchi hizo ziweze kutenga nafasi za ajira kwa ajili ya vijana. Bibi May pia ameahidi kuleta mabadiliko ya kimsingi katika utaratibu wa kutoa misaada utakaozingatia changamoto za kiuchumi na kiusalama kwa lengo la kupunguza umasikini barani Afrika. Waziri Mkuu wa Uingereza amesema katika ziara yake barani Afrika anatarajia kujadili namna nchi yake itakavyoendeleza na kuimarisha ushirikiano huo pamoja na Afrika ili kuongeza vitega uchumi na hivyo kudumisha utulivu na usalama. Bibi Theresa May ametumia fursa ya ziara yake nchini Afrika Kusini kutangaza mkataba wa kwanza wa serikali yake baada ya Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya. Amehakikisha kwamba Uingereza inadhamiria kuendeleza ushirikiano uliopo sasa baina ya Umoja wa Ulaya na nchi sita za kusini mwa Afrika, na amesema
True partnerships are not about one party doing unto another.
Ushirikiano wa kweli sio ule ambapo upande mmoja tu kuufanyia upande mwingine, bali ni pale nchi, wafanyabiashara na watu binafsi wanapofanya kazi kwa pamoja katika namna ya kuwajibika ili kufikia malengo ya pamoja. Nina wajibu juu ya Afrika na nadhamiria kutumia kila nyenzo ya serikali yangu kuunga mkono ushirikiano na mapendekezo yatakayoleta manufaa kwa vizazi vijavyo.
For generations to come.
Waziri Mkuu Theresa May amesema miongoni mwa nchi tajiri duniani za kundi la G7 anataka Uingereza iwe ya kwanza katika uwekezaji vitega uchumi barani Afrika hadi utakapofika mwaka 2022. Amemkabidhi pia Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kengele ya meli iliyokuwa inawasafirisha askari 600 wa Afrika Kusini walioangamia baada ya meli hiyo kuzama wakati wa vita vikuu vya kwanza mnamo mwaka 1917. Rais Ramaphosa amesema kukabidhiwa kengele ya meli hiyo SS Mendi ni heshima kubwa kwa Afrika Kusini. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May pia atafanya ziara nchini Kenya na Nigeria.
Ni taarifa yake Zainab Aziz. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yaliyounda umoja wa kupata taarifa nchini Tanzania yametaja mazingira magumu yanayokumbana nayo waandishi wa habari nchini humo, na sasa wamedhamiria sasa kupaza sauti mahakamani kukabiliana na vitendo vya unyanyasaji dhidi ya waandishi.
Kutoka Dar es Salaam, George Njogopa anaarifu zaidi.
Katika tamko lao la pamoja, umoja huo unaundwa na mashirika ya kiraia zaidi ya 11 yamesema waandishi wa habari wamekuwa wakipitia katika mazingira magumu, ikiwemo kuongezeka vitendo vya kukamatwa na vyombo vya dola, huku wengine wakitoweka kwenye mazingira ya kutatanisha. Akisoma sehemu ya taarifa hiyo, katibu mtendaji wa Baraza la Habari Kajubi Mukajanga, ambaye pia ni mwenyekiti wa umoja huo, amesema uhuru wa vyombo vya habari umezidi kubinywa, huku baadhi ya watendaji katika vyombo vya serikali wakiendelea kuandama waandishi wa habari kwa kutoa maagizo yanayokiuka misingi ya haki.
Kwa kipindi cha takriban miezi miwili sasa, kumekuwa na matukio kadhaa yanayoashiria kupungua kwa usalama wa waandishi wa habari na uhuru wa habari, ikiwa ni pamoja na kukamatwa kiholela, kushtakiwa kwa kesi za kusingiziwa, kufungiwa kwa magazeti na vyombo vya habari, kutishwa na hata kupotea.
Katika siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa mfululizo wa waandishi wa habari kuangukia katika mikono ya dola, huku wengine wakipigwa na kukamatwa na kutupwa rumande wakati wakiwa kwenye majukumu yao ya kazi. Jeshi la polisi mara zote limekuwa likitumbukia katika lawama kwa kutumia vibaya madaraka yake, na kwa mujibu wa mtetezi wa haki za binadamu wakili Onesmo Ole Ngurumwa, jeshi hilo lilipaswa kuonyesha weledi wakati linapotekeleza majukumu yake, tofauti na lilivyo sasa kwa namna linavyolalamikiwa.
Pia katika kipindi cha hivi karibuni zimetungwa sheria kadhaa ambazo umoja huu unaona kuwa zinakandamiza uhuru wa wanahabari, uhuru wa habari, ikiwa ni pamoja na sheria za huduma za habari ya mwaka 2016.
Watetezi hao wanaopigania uhuru wa kupata habari wamezitolea mwito mamlaka zilizopewa dhamana ya uongozi kusimamia vyema misingi inayotoa haki, kama anavyosisitiza mwakilishi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, wakili Mpandukizi.
Serikali ya Tanzania ichukue hatua mahususi kuhakikisha kuwa haki za binadamu zinalindwa kikamilifu na pia kuridhia mkataba wa kimataifa wa kuzuia mateso na adhabu, yani Convention Against Torture.
Mbali na hayo, wanaharakati wameapa kwenda mahakamani kupinga baadhi ya sheria wakidai uwepo wa sheria hizo ni kikwazo kwa uhuru wa maoni na mbinyo kwa vyombo vya habari. Mimi ni George Njogopa, Deutsche Welle, Dar es Salaam.
Deutsche Welle, tunavuma kwa kishindo.
Naibu jaji mkuu nchini Kenya Philomena Mwilu ametiwa nguvuni kwa madai ya ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Mwilu alitiwa nguvuni punde tu baada ya kuhudhuria kikao kilichoandaliwa na tume ya kuajiri wafanyakazi wa idara ya mahakama. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema kuwa wana ushahidi wa kutosha wa kumfungulia mashtaka naibu jaji huyo. Kutoka Nairobi tumejiunga na mwandishi wetu Shisia Wasilwa.
Katika mahakama ya Milimani iliyoko jijini Nairobi, wakili James Orengo ambaye pia ni seneta aliongoza upande wa mawakili waliokuwa wakimtetea naibu jaji Mwilu pamoja na Millie Odhiambo. Rai yao ya kutaka Mwilu apewe dhamana badala ya kulala korokoroni ikiitikiwa na mahakama. Mwilu anajibu maswali kuhusiana na benki ya Imperial ambayo ilifilisika na kufungwa. Mwilu anatuhumiwa kupokea shilingi milioni 12 kutoka kwenye benki hiyo. Aidha, anatuhumiwa kwa kutumia afisi yake vibaya kwa kupokea mlungula. Baada ya nusu saa, mahakama ilimwachilia Mwilu kwa dhamana ya shilingi milioni 5 na anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho tena kujibu mashtaka ya ufisadi dhidi yake. Ofisi ya mkurugenzi wa mkuu wa mashtaka ilianza kuchunguza utendaji kazi wa Mwilu tangu wakati alipokuwa akihudumu katika mahakama ya rufaa. Aidha, Mwilu anatuhumiwa kwa kukwepa kulipa kodi. Maafisa wa upelelezi wamekuwa wakipiga kambi katika mahakama ya juu tangu jana kwa nia kumtia nguvuni Mwilu.
Masuala ya ushahidi, ushahidi upo, hatungefika hapa kama hatuna ushahidi.
Jaji Mkuu David Maraga ambaye anaongoza idara ya mahakama amenukuliwa mara kwa mara akisema kuwa afisa yeyote wa mahakama atakayepatikana na hatia ya ufisadi ataubeba msalaba wake mwenyewe. Kukamatwa kwa afisa huyo mkuu wa mahakama kunajiri wakati Rais Uhuru Kenyatta kuwataka wananchi kuwasilisha maombi ya majaji wafisadi wa mahakama pamoja na kuimarisha vita dhidi ya ufisadi.
Kama kuna makesi huku hakuna kitu ambayo inafanyika, wananchi kuandika tu petition. Mkishaandika petition, mimi mnitumie, mimi niweke tribunal, huyo mtu atoke namna hiyo.
Hatua ya Mwilu kutiwa nguvuni ni pigo kwa taaluma yake, kwani alikuwa kwenye mstari wa mbele kumrithi Jaji Mkuu David Maraga ambaye atastaafu mwaka ujao.
Mwilu alianza kufanya kazi kwenye idara ya mahakama mwaka 1984. Nyota yake iling'ara hata zaidi mwaka 2016 alipoteuliwa kuwa naibu jaji mkuu wa mahakama ya juu. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Na msikilizaji, ni habari kutoka Kenya ambapo tayari naibu jaji huyo mkuu wa Kenya Philomena Mwilu amekwisha fikishwa katika vizimba vya mahakama baada ya kutiwa nguvuni kwa madai ya ufisadi muda mfupi uliopita. Bado tuko katika eneo la Afrika Mashariki, huko visiwani Zanzibar. Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar leo hii wamezindua programu ya pamoja ya Zanzibar, Zanzibar Joint Program ZJP, ambayo imejumuisha mashirika ya Umoja wa Mataifa pamoja na miradi minne mikuu. Mwandishi wetu Salma Said ametutumia taarifa ifuatayo.
Miradi hiyo ambayo inajumuisha maeneo manne makuu ambayo ni kupunguza vifo vya uzazi, ukatili dhidi ya wanawake na watoto, uwezeshaji wa kiuchumi kwa wanawake kupitia zao la mwani pamoja na uratibu wa utekelezaji wa malengo ya dunia. Zanzibar ni miongoni mwa nchi zinazoendelea katika bara la Afrika zenye kukabiliana na changamoto hizo, ambapo serikali kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa umekuwa katika jitihada za kujaribu kuondosha matatizo hayo. Akizindua mradi wa pamoja wa miaka 4, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein alitoa shukrani kwa Umoja wa Mataifa na taasisi zake kwa kuunga mkono juhudi za serikali za kupambana na changamoto za kijamii na kiuchumi.
I would like to see less of workshops, but more on actions that will eventually enhance the nation's capacity and provide sustainable and tangible results.
Alisema licha ya jitihada zinazoendelea za serikali yake, bado kuna changamoto kadhaa na utekelezaji wa miradi hii inahitaji uwajibikaji. Kwa hivyo anatarajia kuona warsha na mikutano michache na zaidi watendaji wajikite katika ufanisi na kupata matokeo mazuri. Mkurugenzi mkazi wa Umoja wa Mataifa alieleza juu ya shirika lake kuunga mkono Tanzania kufikia malengo ya milenia na nchi ya uchumi wa kati.
Mheshimiwa Rais, tafadhali niruhusu kukushukuru sana kwa utayari wako wa kuhakikisha watu wa Zanzibar wanapata maendeleo.
Naye mchambuzi wa mawasiliano ya UNFPA Warren Bright alisisitiza umuhimu wa mashirikiano kati ya waandishi wa habari na maafisa wa UN kwa lengo la kutangaza miradi hiyo ambayo ni muhimu kwa jamii ya Wazanzibari na watahakikisha miradi hii inawafikia wote. Uzinduzi huo uliambatana na utoaji wa mafunzo kwa waandishi wa habari kwa kushirikiana na Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF ili kuandika na kuchambua miradi inayofadhiliwa na Umoja wa Mataifa katika kuongeza uelewa kwa wananchi pamoja na kuwafikia wananchi taarifa sahihi za miradi hiyo. Jumla ya mashirika 23 yanayofanya kazi chini ya Umoja wa Mataifa katika miradi mbalimbali duniani ikiwa na lengo la kuondosha umaskini pamoja na kuweka haki sawa kwa watu chini ya kauli mbiu kutoachwa mtu yoyote nyuma, leaving no one behind. Salma Said, DW, Zanzibar.
Na tuhitimishe uchambuzi wa ripoti zetu kwa kukurejesha hapa Ujerumani ambapo usiku ulipowadia waandishi wa habari wengi waliona bora kuacha kuripoti katika mji wa Sachsen wa Chemnitz. Hali ilikuwa inatisha na ya hatari. Kila pembe walikusanyika wafuasi wa siasa kali za mrengo wa kulia tayari kutumia nguvu, na kila muda ulipopita ndipo nayo hali ilipozidi kuvurugika. Polisi walizidiwa nguvu na upungufu wa polisi upo katika maeneo hayo. Hali haikuwa nzuri kabisa kwa jamii inayopenda uwazi, anasema Hans Pfeifer katika uhariri wake mnaosomewa studioni na Umil Khair.
Kuna sababu za ajabu na za kushtua zilizopelekea hali ya mambo kufikia kiwango hicho. Ujerumani, nchi ya maovu yaliyofanywa na Hitler, watu wanashindwa mpaka leo kutathmini ipasavyo kipeo cha matumizi ya nguvu ya makundi ya siasa kali za mrengo wa kulia, na vitisho vya makundi hayo hawayazingatii kikamilifu, na wengine wanashindwa kutambua kweli huo. Kuzidi makali hali ya mambo Chemnitz ni ushahidi ziada, kwa sababu hawajazuka kwa mkumbo mmoja. Kwa miaka sasa, Wanazi mambo leo katika mji wa Chemnitz wamekuwa wakijiandaa kupitia vilabu vya dimba vya mji huo. Jina NS Boys linamaanisha kila kitu. Katika baadhi ya mitaa, makundi ya siasa kali za mrengo wa kulia yanajaribu kudhibiti kila kitu. Wana mtindo wao, Wanawasiliana mtandaoni na kubadilishana maarifa. Wamejijenga makundi madogo madogo, lakini yenye maarifa na kufanya kazi zao ipasavyo. Ndio maana wameweza kujikusanya kwa muda mfupi na kushiriki katika maandamano ya Agosti 27. Polisi ilijua kuhusu yote hayo, lakini hawakuweza kutuma maafisa zaidi wa polisi ili kusaidia kulinda usalama na nidhamu. Wanasiasa na maafisa wa usalama hawazingatii ipasavyo kitisho kilichoko. Kwa nini? Kwa sababu maafisa wengi na wanasiasa sio walengwa wa matumizi ya nguvu ya makundi ya siasa kali za mrengo wa kulia. Kosa la hatari linabidi lisahihishwe. Chuki watu hawa wanayoieneza majiani hailengi sera za wakimbizi au dhidi ya Angela Merkel, inalengwa dhidi ya mfumo wa demokrasia nchini Ujerumani, kwa sababu vituko vao vya chuki vinakwenda kinyume na vifungu vya katiba kuhusu haki ya binadamu, usawa miongoni mwa raia na marufuku mtu kubaguliwa kwa sababu ya dini, asili au jinsia. Kwa miongo sasa, makundi haya mapya ya siasa kali za mrengo wa kulia yanawaandama wale wote wenye mawazo tofauti ya kisiasa, watu wenye rangi tofauti ya mwili, na katika miaka hivi karibuni wamekuwa wakizidi kuandama Waislamu. Wanafuata nyayo za Adolf Hitler na kuigiza mpaka jinsi alivyokuwa akiamkia. Wanasherehekea maovu yaliyofanywa na Wanazi katika vita vikuu vya pili vya dunia. Wanataka kurejesha tena madhila majiani. Hatari kubwa ni kwamba miaka ya nyuma maandamano kama haya yaliyoshuhudiwa Chemnitz yamekuwa yakiwajumuisha pia wale waliovunjika moyo na kujikuta wakiachwa kando na jamii. Hawa si wafuasi wa siasa kali za kizalendo, lakini wanavutiwa na mawazo ya kibaguzi na dhidi ya demokrasia. Na hilo linatisha kwa sababu historia ya Ujerumani inatufunza makelele yaliyoandaliwa yanaweza kufika mbali yanapofanikiwa kuwavutia wale waliovunjika moyo katika jamii. Wanasiasa wa Ujerumani kwa hivyo wanatakiwa wazindukane.
Tayari kwenye ukurasa wangu wa Facebook hapa studio, Alex Charles wa Kahama, Tanzania anasema kukamatwa kwa naibu jaji huko Kenya, nadhani sasa sheria ikimwadhibu vilivyo, hii itawafanya wengine wenye tabia kama hiyo kuacha. Miraji Zakaria Mjwanga wa Itigi, Singida, Tanzania anasema programu iliyozinduliwa na Umoja wa Mataifa huko Zanzibar ya kupunguza vifo vya wazazi na ukatili dhidi ya watoto, natumaini mambo yatakuwa mazuri kwa watoto na wazazi. Solomon Jiku huyu Konzega, Tanzania anasema hakika kukamatwa kwa Jaji Philomon nchini Kenya kwa tuhuma ya ufisadi hakika haki itatendeka. Dickson White Waitu toka Tumaini Family, soko kuu Bukoba, Tanzania anasema anaipongeza Zanzibar kwa uzinduzi wa programu ya pamoja ambayo inalenga kupunguza vifo vya uzazi na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Nina imani itawasaidia wengi. Baligusa Bonifasi Sokolo wa Ujiji, Kigoma, Tanzania anasema karibu sana Theresa May Afrika. Hiyo ndiyo njia mojawapo ya kutaka kujiimarisha kiuchumi. Karibu mgeni, wenyeji tupone. Nebet Nongole tokea Mwangata, Iringa anasema kila la heri Waziri Mkuu Theresa May katika ziara yako huko Afrika Kusini. Paul Peter Johnson wa Namanyere, Nkasi, Rukwa, Tanzania anasema hivi visa vinavyoendelea kufanyiwa baadhi ya waandishi habari, kupigwa, kuteswa, kuwekwa mahabusu, imekuwa ni kama sehemu ya maisha yao. Hivyo ni lazima ifike pahala tuseme sasa imetosha, kwa vitendo hivi vimekuwa vikifanywa na watu na baadhi yao wasiokuwa na uadilifu katika kutekeleza majukumu yao. Shami Sikawa wa Arusha, Tanzania anasema ninaomba sheria ifuate mkondo wake ili kukomesha unyanyasaji na uonevu wanaopata waandishi wa habari Tanzania. Miraji Mwanakibinda toka Morogoro, Tanzania anasema mwenendo huo wa Wakenya, kamateni wala rushwa wote na kukomesha vitendo vya ufisadi vilivyoshamiri. Msikilizaji, endelea kuchangia, ipo nafasi nyingine katika ngwe hii ya matangazo.
Mimi nawe unasema sina makosa we mama, nasema sina makosa we mama, ayo sina makosa we
Deutsche Welle, MbioYaMnyonge.
Mahakama ya Kimataifa ya Jinai na Maovu dhidi ya Binadamu, International Criminal Court kwa ufupi ICC, iliasisiwa mjini Roma Julai 17 mwaka 1998 na baadaye kuundwa rasmi mwaka 2002, lengo likiwa ni kuwafungulia mashtaka wale ambao wamehusika na uhalifu mkubwa kuanzia wa kisiasa, mauaji ya kimbari, uhalifu wa kivita na maovu dhidi ya binadamu. Mahakama hiyo ina wajibu wa kuchukua hatua muhimu kuhakikisha kuna hali ya uwajibikaji wa wote, iwe ni viongozi wa kisiasa au wa kijeshi, panapohusika na suala zima la kuheshimiwa kwa haki za binadamu. Hata hivyo, mahakama ya ICC yenye makao yake makuu mjini The Hague nchini Uholanzi inakabiliwa na changamoto nyingi, na hasa panapohusika na ushirikiano na mataifa pamoja na uhuru wa mahakama yenyewe. Katika makala haya MbioYaMnyonge, tunaitupia jicho mahakama hiyo ya jinai ya kimataifa, utendaji wake hadi sasa, na ikiwa kweli ni chombo chenye umuhimu na kinachohitajika. Kutoka Bonn, jina langu ni MohammedAbdulRahman. Wakati mahakama ya jinai ya kimataifa na maovu dhidi ya binadamu ICC ilipoundwa, ilitarajiwa kwamba ingekuwa chombo kitakachosimamia haki duniani bila ya kipingamizi, ushawishi au upendeleo. Lakini nchi mbili kubwa zenye kuhubiri juu ya haki za binadamu, Marekani na Uingereza, ni miongoni mwa zile zilizokataa kujiunga, huku Marekani ikihofia juu ya uwezekano wa wanajeshi na wanadiplomasia wake kufunguliwa mashtaka kuhusiana na visa vya ukiukaji wa haki za binadamu katika maeneo kadhaa duniani, mfano mmojawapo ukiwa ni Iraq na Afghanistan. Hali hiyo imesababisha ICC kukosolewa na wachambuzi na waangalizi wa kimataifa wanasema inawaandama wa Afrika pekee kwa kuzingatia zaidi juu ya ukiukaji wa haki za binadamu barani humo na kupuuza ukiukaji wa haki za binadamu katika nchi za Magharibi. Ushahidi wa hayo ni kesi kadhaa zilizofunguliwa dhidi ya Waafrika, wakiwemo viongozi wa zamani na wababe wa kivita. Miongoni mwa wale waliojikuta wakifunguliwa mashtaka au wakisakwa kwa waranti uliotolewa na ICC ili kujibu mashtaka yanayowakabili kuhusiana na maovu mbalimbali dhidi ya binadamu ni pamoja na aliyekuwa rais wa Liberia Charles Taylor, ambaye amehukumiwa kifungo cha miaka 50 jela nchini Uingereza kwa kupatikana na hatia ya kuhusika na maovu nchini Sierra Leone, ambapo aliwasaidia waasi wakati wa vita nchini humo na yeye kujinufaisha na madini ya almasi. Viongozi wengine waliofunguliwa mashtaka walikuwa ni makamu wa zamani wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Pierre Bemba. Bemba alihusishwa na matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu ukiwemo ubakaji katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, ambako wanamgambo wake waliingia nchini humo kumsaidia rais wa zamani Ange Felix Patasse ili kupambana na waasi mnamo mwaka 2002 hadi 2003. Hali kadhalika mahakama ikawafungulia mashtaka wanasiasa wawili wakuu nchini Kenya, Uhuru Kenyatta na William Ruto, waliohusishwa na machafuko yaliyozuka baada ya uchaguzi wa 2007 ambapo zaidi ya watu 1000 waliuawa. Wakati huo Kenyatta na Ruto walikuwa ni wanasiasa wa pande mbili hasimu. Hatimaye Kenyatta na Ruto wakaamua kushirikiana na kuunganisha vyama vyao kabla ya uchaguzi mkuu wa 2013 ambapo walishinda, huku Kenyatta akiwa rais na Ruto naibu wake. Mahakama ya Kimataifa ya ICC pia ikatoa waranti wa kukamatwa rais wa Sudan Omar Hassan al-Bashir kwa ukiukaji wa haki za binadamu na mauaji katika jimbo la magharibi mwa Sudan la Darfur. Pamoja na hayo, rais wa zamani wa Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo akapelekwa The Hague ambako yuko hadi sasa akisubiri kesi yake kukamilishwa. Je, lawama zinazoelekezwa kwa mahakama hiyo ya kimataifa zina msingi? Na kwa nini ikaonekana zingatio kubwa ni barani Afrika pekee? Ahmed Rajab ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa mjini London.
Kwa hivi sasa inaonyesha hivyo, na kwa sababu ya udhaifu Wa madola ya Kiafrika yenyewe. Lakini jua hivyo, naona kwamba hata hao Afrika ambao wanafikishwa mahakamani wanatendewa haki, kwa sababu sio wote waliohukumiwa na kupewa adhabu. Kwa mfano, Bemba wa Kongo hapajakuwa na ushahidi wa kutosha wa kuweza kumpa adhabu ambayo upande wa mashtaka ulikuwa unadai apewe.
Mbali ya wanasiasa, kuna viongozi wa makundi ya waasi wakiwemo kiongozi wa kundi la LRA nchini Uganda, Joseph Kony, ambaye bado yuko mafichoni, Bosco Ntaganda aliyekuwa mmoja wa viongozi wa waasi nchini Kongo na ambaye hujulikana kwa jina la Mmalizaji. Ntaganda alijisalimisha na kupelekwa The Hague ambako kesi yake inaendelea. Kiongozi mwingine wa waasi nchini Kongo, Germain Katanga, alihukumiwa kifungo cha miaka 12 jela kwa kuhusika na ukiukaji wa haki za binadamu na mauaji ya wanavijiji kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mwingine ni Thomas Lubanga aliyehukumiwa miaka 14 jela kwa kuwateka nyara watoto wadogo na kuwatumia katika vita. Kumekuweko na hali ya mshikamano lakini miongoni mwa mataifa 54 wanachama wa Umoja wa Afrika ambayo yalipitisha azimio linalosisitiza kuwa viongozi walioko madarakani wawe na kinga ya kutoshtakiwa mbele ya mahakama hiyo ya kimataifa hadi pale watakapoondoka madarakani. Msimamo huo umemnusuru Rais al-Bashir wa Sudan na kwa sehemu hata Rais Kenyatta wa Kenya na naibu wake William Ruto ambao mashtaka dhidi yao yalifutwa kutokana na kuvurugwa kwa ushahidi. Kenyatta na Ruto ambao hawakuweko madarakani kukalia kiti cha rais na naibu wake pale kesi hiyo ilipofunguliwa, walifika mahakamani mjini The Hague, lakini hatimaye uamuzi wa mataifa ya Kiafrika kutokubaliana na ICC na hata baadhi kutishia kujitoa ukaonekana kumpa nguvu Kenyatta ambaye wakati huo alikuwa ameshashika hatamu za uongozi wa taifa, na kwa ujasiri mkubwa alisisitiza msimamo wao akisema Kenya ina katiba yake na ni taifa huru.
Lazima pia wajue na waheshimu ya kwamba sisi pia tuko na katiba. Haiwezekani iwe Ruto yuko nje na mimi niko nje, na nasema mimi naongea kama rais wa Kenya.
Suala kubwa hivi sasa ni wahanga ambao hawakutendewa haki. Suala la wahanga lilizushwa na mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ICC Bibi Fatou Bensouda baada ya kuachiwa huru Jean Pierre Bemba. Kwa muda wa miaka 10 Bemba alikuwa akizuiliwa mjini The Hague na kuachiwa kwake kulifuatia kukata kwake rufaa akipinga hukumu iliyotolewa ya kifungo cha miaka 18 jela kwa kuhusika na maovu yaliyofanywa na wanamgambo aliokuwa akiwaongoza huko Jamhuri ya Afrika ya Kati. Akisikitishwa na uamuzi wa majaji katika kesi ya rufaa wa kumwachia Bemba, Bibi Bensouda alihoji kwamba
I have carefully reviewed judgment.
Nimepitia kwa uangalifu hukumu iliyotolewa na wengi miongoni mwa jopo la majaji wa rufaa wa mahakama ya jinai ya kimataifa kumkuta Bwana Jean Pierre Bemba Gombo asiye na hatia ya mashitaka ya uhalifu wa kivita na maovu dhidi ya binadamu. Ni wazi uhalifu mkubwa ulifanywa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati na wanamgambo wa Bwana Bemba, jambo lililosababisha madhara makubwa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati.
In the Central African Republic.
Kwa upande mwingine, kumekuweko na hoja kwamba kesi za maovu yanayotokea Afrika zishughulikiwe na mahakama ya Afrika, lakini kuna shakashaka ikiwa mahakama barani humo iwe ya kikanda au ya bara zima inaweza kuwajibika ipasavyo, kama anavyoeleza wasiwasi wake mwanasheria mjini Nairobi, Agina Ojwang.
Ukitazama kama vile koti za eneo kama eneo ya Afrika Mashariki, kuna koti ya Afrika Mashariki ambayo inaketi Arusha, unapata imekubalia nchi kama Sudani ya Kusini kuwa mwanachama, hali inaendelea na ukiukaji haki ya binadamu, mauaji ya kiholela na kadhalika. Bado hatujafikia wakati ya kuunda koti kama hii ambaye kweli itashughulikia haki ya binadamu.
Zingatio kubwa hivi sasa ni ikiwa bado mahakama ya jinai ya kimataifa na maovu dhidi ya binadamu ni chombo muhimu kinachohitajika. Mchambuzi Ahmed Rajab anatilia mkazo juu ya umuhimu wa kuwepo kwa mahakama hiyo, akisema kwamba
Hatusemi kwamba mahakama hayo yamekamilika, lakini juu ya udhaifu wake pana haja ya kuendelezwa ili iwe funzo kwa wengine ambao wanaendelea kutenda vitendo kama hivyo wenye kwenda kinyume na haki za binadamu.
Na kwa hayo, msikilizaji, ndiyo makala ya Mbiu ya Mnyonge haina la ziada.
Hadi wakati mwingine, kutoka Bonn, mimi ni MohammedAbdulRahman. Kwa heri.
Deutsche Welle. SemaUvume.
Katika SemaUvume wiki hii tunajiuliza maswali haya. Facebook, Google na mitandao mingine inafahamu nini kuhusu wewe? Ni data zako gani binafsi zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii? Na unafanya nini kulinda taarifa zako binafsi zisifahamike na wamiliki wa mitandao hiyo? Ni maswali tutakayoyatafutia ufumbuzi leo. Jina langu ni ElizabethShoo. Msikilizaji, naanza kipindi cha leo kwa kukupa baadhi ya takwimu kuhusu mitandao ya kijamii na idadi ya watu wanaoitumia. Mtandao mkubwa kabisa zaidi ni Facebook wenye watumiaji bilioni 2.1 duniani. Ukizingatia kwamba dunia nzima tupo watu kama bilioni 7.2 hivi, inakuonyesha jinsi ambavyo mtandao huu umefanikiwa kuiteka dunia nzima. Nayo Instagram inatumiwa na watu bilioni 1 hadi sasa. Lakini takwimu hizi zinadhihirisha ukweli kwamba kila dakika ipitayo kuna mamilioni ya taarifa zinazosambazwa katika mitandao hiyo. Mitandao ya kijamii imekuwa sehemu ya muhimu kabisa ya maisha yetu na ni jambo la kawaida kabisa kuwasiliana na marafiki au ndugu kwa kupitia WhatsApp ama kutafuta habari fulani kupitia Google. Lakini ni mara ngapi tunajiuliza data zetu ama taarifa zetu tunazoshirikisha watu kwenye mitandao ya kijamii mwisho wake zinaishia wapi? Mimi binafsi, msikilizaji, nakiri kwamba nikiwa na chat na mtu Facebook ama WhatsApp najisikia kama vile niko huru kabisa na mtu huyo tu ndiye anayeweza kusoma ninachomwandikia. Lakini ukweli ni kwamba mitandao hii tunayoitumia kila siku ina lengo kubwa kabisa la kukusanya kila taarifa tunayoipost na zaidi ya hayo kufahamu kila kinachowezekana kuhusu sisi. Mwaka 2015 watafiti kutoka vyuo vikuu mashuhuri vya Cambridge kilichopo Uingereza na Stanford cha Marekani walichapisha utafiti unaobainisha kwamba Facebook inafahamu mambo mengi sana kuhusu wewe kwa kuangalia tu huwa una click like kwenye link gani, picha gani ama video gani. Kwa mujibu wa utafiti huo, Facebook inahitaji kutazama likes zako 10 tu ili kukufahamu wewe vizuri zaidi hata ya watu unaofanya nao kazi. Uchambuzi wa likes 150 unaiwezesha Facebook kukufahamu vizuri kuliko hata ndugu yako wa karibu, na kwa kuangalia likes zako 300, Facebook inajua mambo mengi kuhusu wewe kuliko hata mume wako au mke wako. Wanaharakati wa mitandao ya kijamii wamekuwa wakisisitiza umuhimu wa kudhibiti taarifa unazozitoa kwenye mitandao. Nimewauliza ninyi wasikilizaji wa DW mnafanya nini kulinda taarifa zenu binafsi, na inaelekea wengi bado hamjalipa jambo hili umuhimu mkubwa.
Kusema ukweli, walio wengi hatuelewi, tunatumia tu. Kwa hiyo cha kufanya labda tupate elimu ili tuwe tunajua data zetu tuzitunzeje.
Binafsi huku kwa mitandao ya kijamii, kwanza ile mtandao wa Google pamoja na Facebook, yaani ni mitandao ya muhimu sana. Maana kwa upande wa Facebook umuhimu wake unaweza ukachati na marafiki au ukapatana na marafiki au ndugu au jamaa ambaye umepoteza naye kwa muda mrefu, ndio inayosaidia sana. Lakini kwa upande tena wa Google, Google yenyewe inasaidia kujua mambo mbalimbali ya sasa kwa upande wa mambo ya kibiashara na uchumi. Lakini kuhusu utunzaji wa data, hapo ukweli sifahamu kabisa namna wanavyotunza data.
Ni kwa nini makampuni kama Facebook na Google yanakazana kukusanya taarifa binafsi za watumiaji wake? Ni kwa sababu makampuni hayo yanapata zaidi ya 90% ya mapato yao kwa kuuza matangazo kwenye mtandao. Ndio maana ukitumia Facebook kwa mfano, utaona kuwa ukurasa umejaa matangazo. Kila mfanyabiashara anataka akirusha matangazo yamfikie mtu anayeweza kuwa mteja. Kwa mfano, kampuni inayotengeneza magauni inapendelea wanawake ndio waone matangazo hayo wakiingia Facebook, kwani hao ndio wale watakaoshawishika kununua magauni hayo. Hivyo Facebook ikijua kuwa wewe ni mwanamke inaweza kukulenga kwa matangazo hayo. Hali kadhalika ukitumia Google kutafuta kwa mfano tiketi za ndege za kwenda Dubai, basi Google moja kwa moja inajua kuwa huyu mtu anataka kusafiri kwenda Dubai. Kwa hiyo ngoja tumuonyeshe matangazo ya safari za ndege za Dubai au hoteli zilizopo mjini hapo. Kinachotumika ni teknolojia inayoitwa cookies, ambapo ukitembelea ukurasa fulani mtandaoni, basi mtandao unakariri kwamba uliutembelea ukurasa huo, na ndio maana hata ukiwa unafungua tovuti gani unakutana na matangazo yale yale ya ticket za Dubai.
Hilo ni jambo linalowakera watu wengi na hivyo wamejaribu kudhibiti hilo. Njia mojawapo ni kuingia kwenye browser unayotumia, iwe ni Chrome ama Safari ama Firefox, na kisha kwenye settings au kwenye privacy kufuta hizo cookies. Lakini je, kuna uwezekano wa mimi kutumia Google kwa mfano ama Facebook na mitandao hiyo isijue kwamba mimi Eliza Shaw ndio ninaitumia? Mtaalamu Martin Klamann wa taasisi ya teknolojia ya Karlsruhe hapa Ujerumani anasema
Man muss, glaube ich, schon sehr, sehr viel Energie reinstecken, um sich in irgendeiner
Mtu itabidi atumie nguvu nyingi sana kuweza kutumia intaneti bila kujulikana.
Form anonym ins Internet zu bewegen.
Nadhani mtumiaji wa kawaida hawezi kuepuka ukusanyaji wa data.
Also ich glaube, Otto Normalverbraucher, wenn man so will, hat eigentlich kaum eine Möglichkeit, der Datensammlung zu entgehen.
mbali na taarifa ulizoziandika wewe Facebook, kama vile umri wako, jina lako na mahali unapoishi, Facebook pia ina uwezo wa kujua mengi zaidi kuhusu wewe. Mfano, Facebook inahifadhi kila ujumbe uliowahi kuandika ama kuandikiwa, hata kama umeufuta. Inafahamu mahali gani ulipo na unatumia mtandao huo, ikimaanisha uko kwenye nchi gani, mji gani, mtaa gani. Inafahamu app nyingine ulizonazo kwenye simu yako, inaweza kutumia kamera yako ya simu, inaweza kuangalia picha zote ulizonazo kwenye simu yako. Google nayo iko hivyo hivyo, inaweza kuingia mpaka ndani ya simu yako kuangalia taarifa ambazo umehifadhi huko. Ina taarifa chungu nzima zinazokuhusu wewe. Na inaweza kuziuza data hizo kwa makampuni yanayotaka kununua matangazo, wanaosema tunataka matangazo yetu yaonekane na labda wanaume wenye umri kati ya miaka 20 na 40 na wanaoishi Kenya na wanaopenda mpira wa miguu kwa mfano. Serafin Lion Engel ni mtaalamu wa masuala ya mitandao na anaonya kuhusu ukusanyaji wa data zetu kupitia mitandao mikubwa.
5 to 10 years down the road, we'll look back onto this as data where we had no control and basically anybody could claim ownership of our data and we had no way to interfere, right?
Miaka 5 hadi 10 kutoka sasa tutazikumbuka enzi hizi kama wakati mbaya kabisa umiliki wa data. Tutaukumbuka wakati huu kama wakati ambako mtu yeyote aliweza kutumia data zetu kama vile ni za kwake, na sisi hatukuwa na nafasi ya kuingilia kati.
And I think that data in the future will be one of the most important assets. And I think that data in the future will be one of the most important assets for people to own and will be one of the most substantial revenue streams for data to be able to monetize and live off.
Nadhani katika siku zinazokuja data zitakuwa miongoni mwa bidhaa za thamani kabisa kwa watu kumiliki, na kitakuwa ni chanzo muhimu kabisa cha kipato kwa baadhi ya watu.
Wengi mmeuliza ni nini ambacho mtu anaweza kufanya ili kulinda taarifa zake binafsi. Wataalamu wanashauri mambo yafuatayo. Kwa upande wa Facebook, nenda kwenye settings, kisha nenda ads, halafu ad settings. Hapo chagua kwamba Facebook haiwezi kukuonyesha matangazo kulingana na tovuti ulizotembelea ama huduma ulizozitumia. Unaweza pia kwenda mahali palipoandikwa Your Information kuona Facebook imekusanya taarifa gani kuhusu wewe. Hapo unaweza kuzifuta taarifa hizo moja kwa moja. Kwa upande wa Google ni muhimu mara kwa mara kufuta search history ama browsing history, na pia kuangalia kama umezipa huduma za Google kama vile YouTube, Google Maps na Gmail ruhusa ya kuhifadhi taarifa zako binafsi. Kiujumla, msikilizaji, kumbuka kwamba ni muhimu kutafakari vizuri taarifa yoyote unayoamua kuiweka kwenye mtandao, iwe ni kumwandikia mtu ujumbe au kupost kitu, kwani kumekuwa pia na visa vya udukuzi ambapo watu wenye nia mbaya wameweza kupata maneno ya siri ama password za watumiaji wa mitandao na kisha moja kwa moja kuingia kwenye akaunti za watu hao na kuweza kuangalia taarifa zao za siri ama hata kuzisambaza. Naam, na katika habari zilizovuma kwenye mitandao ya kijamii wiki hii kumekuwa na habari ya kutia moyo. Bobi Wine hatimaye ameachiwa huru kwa dhamana. Huyu ni mbunge wa upinzani nchini Uganda ambaye kabla ya kuwa mwanasiasa alijipatia umaarufu kama mwanamuziki. Utakumbuka msikilizaji kwamba maelfu ya watu walitumia mitandao ya kijamii kama Twitter wakitumia hashtag ya Free Bobi Wine, yani mwachie huru Bobi Wine. Shinikizo lilitoka Uganda, lakini pia nchi jirani na hata nchi za magharibi. Wasanii maarufu kama vile waimbaji Angelique Kidjo, Jose Chameleone, Juliana Kanyomozi na Chris Martin wa bendi ya Coldplay wote waliandika barua ya kumtaka aachiwe huru. Na msikilizaji, mpaka hapo kipindi cha SemaUvume hakina la ziada kwa leo. Nitoe shukrani zangu za kipekee kwako wewe ambaye umeshiriki katika kipindi hiki. Nakumbuka kwamba unaweza kutoa maoni yako, niandikie barua pepe kupitia kiswahili@dw.com. Mimi ni ElizabethShoo, asante sana kwa kusikiliza na endelea kuitegea sikio DW.
Na msikilizaji, kwa muda wako unaweza tena kusikiliza kipindi hicho. La muhimu, kumbuka tovuti yetu dw.com mkwaju Kiswahili. Sasa tujiunge naye Sekione Kitojo, lakini safari hii kwa HabariZaAfrika.
Deutsche Welle, HabariZaAfrika.
Khartoum. Kiongozi wa waasi wa Sudani Kusini Riek Machar amekataa kutia saini mswada wa hivi karibuni wa makubaliano ya amani na serikali ya mjini Juba ambayo yangemaliza mzozo wa miaka mingi wa nchi hiyo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Sudan Al Dirdir Mohamed amesema leo kwamba kundi kuu la upinzani linaloongozwa na Machar pamoja na kundi jingine yamekataa kutia saini yakidai uhakikisho kuhusiana na malalamiko yao juu ya makubaliano hayo. Sudan imekuwa ikisaidia mazungumzo ya upatanishi kati ya waasi na serikali ya Sudani Kusini inayoongozwa na Rais Salva Kiir ambayo yameonekana kufikia makubaliano katika miezi ya hivi karibuni, ambapo makundi hayo yalitia saini makubaliano ya kusitisha mapigano Agosti 5. Makubaliano ya hapo kabla ya amani yamechukua miezi kadhaa tu kabla ya mapigano kuzuka tena, ambapo Rais Kiir analaumu ushawishi wa kigeni. Kampala. Spika wa bunge la Uganda ametoa wito wa kukamatwa kwa askari wa usalama wa taifa waliohusika katika kuwapiga na kuwatesa watu 33 ikiwa ni pamoja na mwanamuziki maarufu Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine kuhusiana na madai ya kuhusika kwao katika kupiga kwa mawe msafara wa Rais Yoweri Museveni. Waungaji mkono wa mgombea binafsi aliyekuwa akiwania kiti cha bunge katika uchaguzi mdogo walirushia mawe msafara wa Rais Museveni Agosti 13 wakati akiondoka kutoka katika mji wa Arua baada ya kampeni kwa ajili ya mgombea wa chama tawala. Mwimbaji Kyagulanyi ambaye ni mbunge alikuwa miongoni mwa watu waliokamatwa muda mfupi baadaye kwa tuhuma za kushiriki katika shambulio hilo. Mawakili wao na wengine wamesema watuhumiwa hao waliokamatwa walipigwa na kuteswa, shutuma ambazo serikali imezikana na kusema ni upuzi. The Hague. Waendesha mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita wanasema kwamba ushahidi uliowasilishwa katika kesi dhidi ya kiongozi wa waasi anayefahamika kama Terminator unaonyesha kwamba ana hatia katika mashtaka yote 18 anayokabiliwa nayo kwa jukumu lake katika mashambulizi yaliyosababisha vifo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waendesha mashtaka katika mahakama hiyo ya dunia wanawasilisha taarifa yao ya mwisho leo katika kesi hiyo iliyochukua miaka 3 dhidi ya Bosco Ntaganda ambaye anasisitiza kuwa hana hatia ya mashtaka hayo ambayo ni pamoja na mauaji, ubakaji na kuwatumia watoto kama wanajeshi katika mashambulizi katika jimbo lenye utajiri mkubwa wa madini la mashariki mwa Kongo la Ituri mwaka 2002 hadi 2003. Mwanasheria mwandamizi katika kesi hiyo Nicole Samson amewaambia majaji kwamba uzito mkubwa wa ushahidi wa kuaminika katika kesi hiyo unaondoa wasiwasi wowote kwamba Bosco Ntaganda ana hatia kuanzia kosa la kwanza hadi la 18 ambalo anatuhumiwa. Nairobi. Baraza linalohusika na wakimbizi la Norway limesema idadi ya Wasomali walioachwa bila makazi imeongezeka mwaka huu, wakati maelfu ambao wamekimbia vita, ukame na mafuriko wakilazimika kuondolewa kutoka katika makazi yao ya muda. Kundi hilo la kutoa misaada katika ripoti iliyochapishwa leo mjini Nairobi limesema moja kati ya sababu muhimu zinazowafanya watu kukimbia makazi yao ni wajenzi wa nyumba kununua ardhi, mara nyingi bila hata kutoa tahadhari, wakati wa kipindi cha uhitaji mkubwa wa ujenzi wa nyumba katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Zaidi ya Wasomali 200,000 ama mmoja kati ya kila watu 60 wanaoishi katika mji huo mkuu wamelazimika kuhama makazi yao mwezi Januari hadi Juni mwaka huu, ikiwa ni zaidi ya mara mbili ya idadi ya watu katika kipindi kama hicho mwaka jana, kundi hilo limeeleza. Hanoi. Mahakama moja mjini Ho Chi Minh nchini Vietnam leo imemhukumu mtu mmoja kutoka Afrika ya Kusini adhabu ya kifo kwa kusafirisha karibu kilo 1.5 ya madawa ya kulevya kutoka Brazil kwenda Vietnam. Tyron Lee Kotze mwenye umri wa miaka 34 alikamatwa katika uwanja wa ndege wa Tan Son Nhat Mjini Ho Chi Minh mwezi Juni 2016 baada ya maafisa kugundua kilo 1 na gramu 46 za kokaini katika mzigo wake, limeripoti gazeti la mjini humo. Coetzee ambaye alikiri kwa wachunguzi kwamba alitumwa na mtu mmoja kutoka Nigeria kusafirisha madawa hayo ya kulevya kutoka Brazil kwenda Ho Chi Minh baada ya kusimama kwa muda mjini Dubai kwa malipo ya dola 3,500. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya HabariZaAfrika.
Kanda Bongoman, msikilizaji ndiye ambaye anatoa fursa ya kusoma ujumbe wako. Omar Said Masud wa Itumba, Igunga, Tanzania, anasema ziara ya waziri mkuu wa Uingereza ni tija kwa mataifa hayo ya Afrika. Chonde chonde, Rais Kenyatta, hayo mliokubaliana na Trump hayakutoka ndani ya mioyo kwa dhati, hiyo ni kivuruge wa uchumi wa dunia, akimtaja Trump. Kila la heri Kenyatta kwa maongezi yenu na Trump ambayo italeta maendeleo Afrika, maendeleo wanasema. Altidor Kataya wa Moba Kirungu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lucas Isdor wa Dar es Salaam, Tanzania, anasema rushwa na ufisadi ni vitu hatari sana duniani. Kukamatwa kwa naibu jaji itakuwa fundisho kwa wengine wanaopenda rushwa na ufisadi. Mashaka Subi Mkanole akiwa Sengerema, Mwanza, Tanzania, anasema kwa kweli kitendo wanachofanyiwa waandishi wa habari nchini, naweza kusema nchi zote za Afrika huru, uhuru wa waandishi wa habari bado kabisa haupewi nafasi. Ni bora serikali ikatenda haki kwa waandishi wa habari. Selsin Kajuna wa Bukoba, Tanzania, anasema naibu jaji mkuu wa mahakama nchini Kenya kutiwa nguvuni kwa madai ya rushwa ni jambo jema, maana rushwa imezidi sana hasa kwenye sekta ya mahakama. Amos Charles Rekiza Umvua wa Morogoro, Tanzania, anasema sheria ni msumeno hukata kote kote. Nimeamini hakuna aliye juu ya sheria isipokuwa Mungu tu. Hongera sana mkurugenzi Noordin Haji wa Kenya kwa kufanya maamuzi yenye haki. Dr. Said Mfinanga wa Moshi, Tanzania asema pole sana Jaji Philomena Mwilu huko Kenya, kwani ni la kujitakia hilo, halina majuto. Nikitazama tena kwenye ukurasa wa Facebook, Bius Dankala wa Dodoma, Tanzania anasema kila la heri waziri mkuu wa Uingereza Theresa May na kutakia ziara yako njema huko Afrika Kusini na Mungu akutangulie. Mashaka Subi huyu ni Shamsoma Jilala Mpwa Ntiga Sita wa Katavi, Tanzania anasema pongezi kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuanzisha programu ya kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Esau S Kimombo wa Kinazi, Kigoma, Tanzania anasema namtakia safari njema Theresa May katika ziara yake huko barani Afrika na ilete mafanikio. Amani Anzibath Stanislaus wa Kagera, Tanzania anasema namtakia ziara njema Theresa May huko Afrika Kusini na Mwenyezi Mungu amlinde katika ziara yake hiyo. Amen. Msikilizaji, inatosha nikisema ndo mwisho kusoma ujumbe wako, lakini ni mwisho kabisa wa matangazo haya ya jioni. Mengine kama haya yatasikika kesho asubuhi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, jina langu ni Suddi Mnette. Kwa heri kwa wakati huu.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya jioni ya Deutsche Welle idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 12 na kumalizika saa 1 jioni. Tulikuwa hewani kupitia satellite Asia Sat 7, Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102. Matangazo mengine ya Kiswahili yatakuwa hewani kesho asubuhi kupitia Asia Sat 7, Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102. Kwaherini.